Mbengo TV, we are the best.
Kwa umri wako huo, nataka kujua, yani kwa umri ambao upo nao, ukiambiwa baba yako ambaye upo naye sio baba yako, baba yako ni mtu mwingine, utajisikia vipi?
Inategemea naambiwa kwa muda gani. Kama nilishaambiwa toka zamani nitachukulia kawaida, lakini kama sikuambiwa na niliaminishwa kwamba yule ni baba yangu tena na mama yangu, binafsi yangu nitajisikia vibaya sana, siwezi kujisikia vizuri. Yeah.
Siku ya leo kama umetembelea mtandaoni, Ricardo Momo ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kwa upande sana wa Diamond Platnumz amefunguka na kusema kwamba yeye ni ndugu na Diamond Platnumz, na Mama Dangote akamwaga ugali kwa kusema kwamba baba Mzee Abduli sio baba mzazi wa Diamond Platnumz. Ulijisikiaje uliposikia na ulifikiria nini haswa?
Huwezi kuamini, wakati naitazama clip ya Mzee Abduli, na watu wengi walimfanyia sana interview siku ya leo, jinsi ambavyo alikuwa anaongea, nilikuwa najaribu kuvaa uhusika wa yule mzee. Binafsi yangu nilikuwa naumia sana, yani mpaka chozi lilinitoka, kwa sababu mzee alikuwa akizungumza kwa uchungu sana na alizungumza maneno makali sana. Kama kuna mtu ambaye amefuatilia, binafsi yangu iliniuma na sikuweza kuvumilia. Yani nilikuwa naangalia lakini naumia, yani nahisi kama, yani kwa mfano sasa ingekuwa mimi ndio mzee wangu, yani sawa, mzee labda kaza huku na huku ndio baba yangu yani, na alikuwa anaamini kwamba Diamond ni mtoto wake. What do you feel? Yeye mwenyewe anajisikiaje? Yani binafsi yangu nimejisikia vibaya. Kiukweli, from my heart sijajisikia vizuri kabisa. Nimehuzunika na ni moja kati ya mtu ambaye naambatanisha moyo wangu na huzuni ya Mzee Abduli ambayo sasa hivi anapitia. Kiukweli kabisa mzee anapitia wakati mgumu sana sasa hivi. Yeah.
Unahisi Mama Diamond Platnumz alipaswa kufanya jambo gani ili kote huko asingefika?
Unajua, unapozungumzia issue za kifamilia unazungumzia wigo mpana sana. Alafu Mama Diamond ni mtu mzima, ni mama ambaye ana umri mkubwa, ni mama ambaye watu wengi wanamtazama, ni mama wa star mkubwa sana Tanzania. Kama ilikuwa ni issue za kifamilia, sijui nini ambacho yeye alikifikiria. Kwa nini asingechukua uamuzi wa busara kulizungumza ile swala la kifamilia? Yeye akaamua kulizungumza tena kwenye radio na nini na kuzungumza hivyo. Kama kweli alikuwa akimuheshimu Mzee Abdul, hata kama alimsaidia kumlea Diamond, kwa yeye mwenyewe alivyozungumza kwamba sio mzee, sio baba halali wa Diamond, kwa nini asingetumia busara kama mama, kama mzazi, akalizungumza ile swala la kifamilia kwamba akaita upande wa Mzee Abduli, akamuita Diamond Platnumz, familia wakakaa wenyewe wakayamaliza, hata watu wasingefikia huko. Mwisho wa siku tunakuwa dilema, tunaingiza watu kwenye mashaka, watu wengine wanakosa amani kama hivyo, kwa sababu upande labda wa Mama Dangote huko safi, una enjoy life yao na nini, maisha yao yanaendelea kama amejisemea Mzee Abdul mwenyewe, familia ya kitajiri na yeye ni maskini, atabaki na maskini. Kuna maneno fulani ule mzee alizungumza kiukweli, yani yanaumiza, unajua, yani automatically, yani kiubinadamu tu yanaumiza, haijalishi nini ambacho kimetokea, lakini yanaumiza tu. Yani ile kauli ya kusema basi wakae na utajiri wao, mimi niache na umaskini wao. Yani kuna zile fadhila, hata kama sio baba mzazi, kuna zile fadhila ambazo tunajua mzee alipambana sana. Hebu fikiria, vuta picha. Picha zote za Diamond wakati yuko mdogo, yuko na Mzee Abdul. Sio, umenielewa? Leo nimeona moja kati ya posti ambayo ilikuwa ikisambaa sana mtandaoni inamuonyesha Diamond yuko na Mzee Abdul, alafu Mama Dangote akaandika Mzee Abdul na Diamond kichwa. Namuona Nilani kabisa, yani wakati Diamond yuko mdogo anamfananisha na Nilani. Kwa hiyo binafsi yangu niko dilema na sidhani kama uamuzi ama hatua ambayo amechukua Mama Diamond ni hatua nzuri ama ni uamuzi mzuri ama ni kitu kizuri. Binafsi yangu sijapendeza. Mama Diamond hakufanya kitu kizuri kwa hicho ambacho amekifanya, kwa kuzungumza kwenye redio, kupublish mtandaoni muda mrefu sana. Sasa wai mwanzoni alimwaminisha Diamond Platnumz kwamba ni baba yake. Kwa nini? Kwa hiyo binafsi yangu hakufanya kitu kizuri na sio cha uungwana kabisa. Kwa hiyo binafsi yangu nimeumia na sijachukulia Kitu kizuri, kwa sababu haya ni maisha tu. The end of the day hivi ambavyo tunatafuta tutavipita tu. Haya ni maisha tu. Yaani haya ni maisha tu bro. Yaani haijalishi nini ambacho kipo, kwa sababu tunavyovitafuta, tunavyovipambania, tunavyovipigania hizo pesa, umaarufu, utajiri, mwisho siku tunauacha kwa sababu ni vitu ambavyo sisi tunapita. Yeah.
Okay. Unahisi hili kwa nini limefanyika wakati huu?
I don't understand. Japokuwa kuna maneno mengi sana watu wamekuwa wakiyazungumza kwamba wamefanya labda kwa kuwa issue ya Esma, kwa kuwa issue ya Msizwa na nini. Mimi sometimes najiulizaga why familia tu ya Diamond? Kwa nini sio familia ya Alikiba? Kwa nini sio familia ya Harmonize? Kwa nini sio familia ya labda Barnaba? Kwa sababu tunajua wote wana familia zao na wana maisha yao. Why kila siku tu ni WCB? Why kila siku tu ni Diamond Platnumz, ni Mama Dangote? Kwa nini? Yani inafika wakati tunachoka sasa. Kuna watu ambao tunampenda Diamond forever, lakini tunajikuta sasa tunabandikizwa vinasaba vya chuki kutokana tu na maisha fulani ya kipuzi, mambo fulani ya kijinga ambayo yanaendelea kwenye familia yake. Kuna watu sasa walikuwa wanampenda Diamond wakati anaitwa Diamond, anaitwa Nasibu Abdul. Sasa why sasa hivi tunaona vitu kama hivi? Kwa hiyo anachokifanya Mama Diamond binafsi yangu mimi kinaniumiza. Nini?
Okay, ukivaa kiatu cha Diamond Platnumz kwa wakati huu ni jambo gani ambalo ungelifanya ungalikuwa wewe?
Kwanza ninge relax. Lakini siamini kama Diamond amerelax sasa hivi kwa sababu mtu ambaye ulishaaminishwa kwamba ni dingi yako kindakindaki, alafu the end of the day unakuja kusikia kauli kwamba huyu sio mzee wako, na ulikuwa ukimpa shutuma na kumhukumu kwamba mzee ulinitendea hivi na hivi hivi na hivi na mimi ndo nakulipa haya, hukumsupport kwa chochote. Alafu mwisho wa siku unakuja kwamba yule ni baba mlezi tu ambaye babako mzazi alifariki. Yule ni mtu ambaye kama tu alikufadhili na kukulea kama mtoto wake. Mimi kwa mfano nikivaa kiatu cha Diamond Platnumz siwezi kujisikia vizuri. Sio, umenielewa? Siwezi kujisikia vizuri.
Okay, tumalize interview. Neno moja kwa Mama Diamond Platnumz, Mama Dangote.
Ni mama. Ajue kabisa ni mama. Mitandao isimzuzue. Mitandao isimfanye akashushwa thamani yake. Ye ni mama, asimame kwenye mama. Mama siku zote ana busara na hekima anapotaka kufanya maamuzi. Kulizungumza hili sio kama eti umemkomoa Mzee Abduli. Sawa, Mzee Abduli atakuwa na maisha yake, nyinyi mtakuwa na maisha yenu. Sasa ukishafanya hivyo ndio nini sasa? Yaani ndio kitu gani sasa? Mzee Abduli ana maisha yako, wao wana maisha yao. Ndio nini? Sijui umenielewa. Kwa hiyo binafsi yangu unapoitwa mama, mama sio tu kuingia leba, no. Mama atakiwa awe na busara na hekima kwenye kufanya maamuzi ya aina yoyote ile. Mama anaweza akaijenga familia, mama ana uwezo wa kuibomoa familia kwa kiasi kikubwa sana. Vuta picha, baba akiondoka kwenye nyumba, familia itaendelea kustick, lakini mama akiondoka kwenye nyumba, familia lazima itayumba vyovyote vile. Kwa hiyo yeye ni mama, anatakiwa atumie hekima, busara katika kufanya maamuzi ya aina yoyote. Haijalishi ni maamuzi magumu ama maamuzi marahisi, ili mradi tu aiweke familia kwenye usalama. Familia sasa hivi haiko kwenye usalama, japokuwa wanaishi wana utajiri na nini, lakini kifikra haipo kwenye usalama. Diamond Platnumz hawezi kuwa kwenye hali nzuri, hawezi kuwa kwenye fikra ambazo, yani kwenye ile nanio yake, hali yake ambayo tumeizoea, kwenye mudi nzuri, lazima atakuwa anawaza. Kwa hiyo kama unaitwa mama, mama sio kwenda leba tu. Mama lazima utumie hekima na busara. Mama Dangote ni mama maarufu, mama ambaye mama wengi wanamtazama kama mfano. Kwa hiyo kuna muda inabidi mitandao mitandao isimuharibu, isimfanye akasahau kwamba yeye ni nani, aplay part yake kama mama. Binafsi yangu namwamini Mama Dangote, lakini kuna muda anatakiwa atumie hekima na busara kwenye kufanya maamuzi, ili mradi tu aiweke familia katika mahali salama. Usifanye tu maamuzi. Mama Diamond hakufanya kitu kizuri kwa hicho ambacho amekifanya, kwa kuzungumza kwenye redio, kupublish mtandaoni muda mrefu sana. Sasa wai mwanzoni alimwaminisha Diamond Platnumz kwamba ni baba yake. Kwa nini? Kwa hiyo binafsi yangu hakufanya kitu kizuri na sio cha uungwana kabisa. Kwa hiyo binafsi yangu nimeumia na sijachukulia kitu kizuri, kwa sababu haya ni maisha tu. The end of the day hivi ambavyo tunatafuta tutavipita tu. Haya ni maisha tu. Yaani haya ni maisha tu bro. Yaani haijalishi nini ambacho kipo, kwa sababu tunavyovitafuta, tunavyovipambania, tunavyovipigania hizo pesa, umaarufu, utajiri, mwisho siku tunauacha kwa sababu ni vitu ambavyo sisi tunapita. Yeah.
Okay. Unahisi hili kwa nini limefanyika wakati huu?
I don't understand. Japokuwa kuna maneno mengi sana watu wamekuwa wakiyazungumza kwamba wamefanya labda kwa kuwa issue ya Esma, kwa kuwa issue ya Msizwa na nini. Mimi sometimes najiulizaga why familia tu ya Diamond? Kwa nini sio familia ya Alikiba? Kwa nini sio familia ya Harmonize? Kwa nini sio familia ya labda Barnaba? Kwa sababu tunajua wote wana familia zao na wana maisha yao. Why kila siku tu ni WCB? Why kila siku tu ni Diamond Platnumz, ni Mama Dangote? Kwa nini? Yani inafika wakati tunachoka sasa. Kuna watu ambao tunampenda Diamond forever, lakini tunajikuta sasa tunabandikizwa vinasaba vya chuki kutokana tu na maisha fulani ya kipuzi, mambo fulani ya kijinga ambayo yanaendelea kwenye familia yake. Kuna watu sasa walikuwa wanampenda Diamond wakati anaitwa Diamond, anaitwa Nasibu Abdul. Sasa why sasa hivi tunaona vitu kama hivi? Kwa hiyo anachokifanya Mama Diamond binafsi yangu mimi kinaniumiza.